Kocha wa Young Africans huyu ni Sead Ramovic, ambapo inadai kwamba muda wote kuanzia sasa atajiunga na klabu ya CR Belouizdad ya Algeria, na unaambiwa kwamba CR Belouizdad wametuma ofa nono kwa Ramovic na wamekubali kulipa fidia ya kuvunja mkataba na Yanga. Yanga wamekubali kumwachia Ramovic na wamempa baraka zote. Yanga wanamwachia kocha huyo kwa faida, kwani CR Belouizdad wamekubali kulipa pesa ya kuvunja mkataba, wakimaanisha ni fidia hiyo ambayo wamekubali kuilipa. Ndiyo taarifa ambayo imeweza kutoka hivi sasa kuhusiana na kocha Sead Ramovic. Lakini pia unaambiwa sio yeye peke yake, ataondoka na msaidizi wake, na taarifa inadai kwamba alfajiri ya kesho ataondoka kuelekea Algeria ili kujiunga na CR Belouizdad, na kumaanisha hivyo ni kwamba Ramovic hatakuwepo kwenye mechi ya kesho dhidi ya Ken Gold. Tayari Yanga wameanza msako wa kocha mpya. Hii ndio taarifa ambayo imeweza kutoka hivi sasa kumuhusu kocha Sead Ramovic kunako kikosi cha Yanga. Taarifa inadai kwamba anatimka nchini kuelekea CR Belouizdad, ikiwa tu tunafahamu ya kwamba leo amezungumza na waandishi wa habari kuelekea mechi ya kesho, naweza kusema hivyo, lakini dhidi ya Ken Gold. Lakini taarifa zimesambaa na kudai kwamba ndo hivyo hata kuwepo kwenye mechi yenyewe kwa sababu ofa inamhitaji aende haraka Algeria kujiunga na kikosi cha CR Belouizdad. Ni swala la kusubiri kuona nini hasa ukweli wa hili jambo, taarifa itatoka wapi, Yanga watatoa taarifa kuhusiana na hili ama kuna ukweli wowote kuhusiana na hili jambo. Ni swala la muda kusubiri nini hasa kitaenda kutokea. Tuambie maoni yako kuhusiana na hili. Kuondoka kwa kocha Sead Ramovic kwa upande wa Yanga ni maamuzi sahihi, ikiwa ndo kwanza duru la lala salama limeanza na ndo kwanza limeweza kuanza. Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.